Yes, habari zenu. Kwa jina naitwa Mohammed Gawaza, ni mkufunzi wa jasiriamali mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na utengenezaji wa sabuni za unga, sabuni za maji, sabuni za vipande, tunatengeneza lotion, tunatengeneza liquid soap na kadhalika, vitu vingi na vingi kabisa. Lakini katika darasa letu leo hii nitawaletea kitu kimoja ambacho tutakuja kujifunza hivi dakika mbili zijazo, na kitu chenyewe hicho si kingine bali ni utengenezaji wa sabuni ya unga, detergent soap. Hii sabuni ya unga ina vitu ambavyo vinakuwa vina conclude katika kutengeneza. Vitu vyenyewe sio vingi sana, japokuwa ni kidogo concentrated ni kuvipata, ila sio vingi sana. Kitu cha kwanza kuna sulfonic acid. Hii pia inatumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga, detergent soap. Kitu kingine kinaitwa carbonate, sodium carbonate. Hii pia inatumika katika utengenezaji wa sabuni yako ya unga. Na kitu kingine kinaitwa blighter. Blighter pia naye hutumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga au wanaita detergent soap. Vile vile kuna kitu kingine cha nne kinachoitwa nasa. Vile vile kuna kitu kingine kinaitwa soda ash light. Hii pia hutumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Vile vile kuna perfume aina mbalimbali. Ila utatumia perfume moja hapo ambayo utakuwa utaipenda. Kuna aina ya lemon, kuna aina ya rose, kuna aina ya apple, kuna pineapple. Hizi zote ni perfume ambazo huwa huzitumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Vile vile kuna material ambayo huwa inahitajika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Kama unavyoona hapo kuna beseni pia inatumika ambalo linakuwa lina kilo zaidi, labda linachukua lita zaidi ya 10 mpaka lita zaidi ya 15. Vile vile unatumika mwiko mrefu huwa unatumika kwa ajili ya kukorogea sabuni yako. Vile vile kuna kitu kingine ambapo vinaitwa protective gears au safety gears kama vile maski kwa ajili ya kuvaa hapa kwa ajili ya unga unga ambao utakuwa unatoka katika pindi unatengeneza sabuni yako ya unga, na gloves kwa ajili ya kukinga mikono yako isipate bakteria au isipate infection kutokana na zile sabuni, kwa sababu material ambayo huitumia hapa mengi yao yanakuwa na tatizo la kuwa corrosive, yanawezekana akawa anachubua mikono au yakamwagikia yakaja yakatokea madoa yakatoa ngozi. Kwa hiyo lazima utumie safety gears ili uwe salama salimini katika utengenezaji wa sabuni yako. Hayo ndiyo material na vifaa ambavyo hutumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Sasa twende tuangalie jinsi gani mtu ambaye anataka atengeneze sabuni ya unga anaweza akatengeneza. Katika hivi, kwa hiyo vyote inabidi wewe umeshaviandaa. Sasa tuangalie kwa mtu ambaye anataka kutengeneza kilo 10, kilogramu 10 za sabuni ya unga atatengenezaje, au kilogramu 5 za sabuni ya unga baadaye atakuja kuzalisha zio 10, atafanyaje? Kitu cha kwanza, baada ya kuandaa beseni lake na mwiko wake na akavaa safety gears kama vile maski, akavaa na gloves, kitu cha kwanza kukifanya atachukua sulfonic acid ambayo itakuwa ni 1 liter, lita moja, kisha ataitia mule katika chombo chake cha kukorogea hiyo sabuni. Sulfonic acid hii ni inakuwa na rangi nyeusi nyeusi na vile corrosive, inasemekana inatakiwa watu waweke mbali mbali na sehemu ambazo watoto huwa wanacheza cheza, hata mtu mzima pia inaweza kumzuru. Kwa hiyo inabidi tumiwe very careful, yaani mtu anaitumia inabidi awe makini sana. Kwa hiyo sulfonic acid lita moja utaichukua utaitia katika beseni lako la ambalo litakuwa linachukua zaidi ya lita 10 au 15. Kisha kitu cha pili utachukua sodium carbonate utaifuatanisha, utaija kuitia katika ile beseni lako ambalo lilikuwa na sulfonic acid. Kwa hiyo vitakuwa vitu viwili katika beseni. Ya kwanza sulfonic acid na pia sodium carbonate utaingiza mule. Sodium carbonate inafanya kazi nyingi sana katika sabuni yako. Ya kwanza huleta povu, vile vile inaondoa insoluble particles ambazo zitakuwa zinaonekana katika sabuni yako. Vile vile inafanya uondoa magnesium au calcium particles ambazo zitakuwa zinatokea katika sabuni yako na kadhalika. Hii ndio mambo ambayo yanatokea au yanafanya sodium carbonate. Na kitu cha tatu ambacho natakiwa ukiweke mule, unachukua blighter, unaitia mule. Blighter utachukua vijiko 6 utatia katika mchanganyiko wako. Sasa hii blighter inafanya kazi ya sabuni kung'aa, yani inakuwa ukiangalia sabuni unaona ina material fulani hivi yanang'aa. Kwa hiyo utaitia mule naye, baada ya kuitia kisha utakoroga. Utakoroga kwa muda usiopungua dakika 6. Utakoroga kwa muda usiopungua dakika 6. Na kitu cha tano ambacho au cha nne inabidi utie mule, utachukua nasa vijiko 16 nasa, utakuja utaitia katika mchanganyiko wako, kisha utakoroga kwa dakika 5. Na baada ya hapo utachukua soda ash kilo 5. Soda ash ni kibebeo cha sabuni, yaani sabuni yako ya unga ndio kama hadi bila kutokea, bila kuwa soda ash light isingetokea. Kwa hiyo soda ash light ni kitu ambacho kinasaidia sabuni kutengenezeka. Utakuja ukitia mule kiwe kilogramu au lita 5. Hivyo Kutokana na kuwa na lita 5 hizi, basi na zile lita 1 ya sulfonic acid na lita 3 za sodium carbonate ukichanganya pamoja zitatokea lita 6 ambazo zitakuwa zipo vizuri kabisa. Na mpaka hapo sabuni yako utaona kabisa imeshaanza kuleta effect ya maji maji, kwamba imeshaanza kutokea kabisa unga unga. Kisha utamalizia kwa kuchukua perfume, utaitia, utakadiria labda vijiko 3, vijiko 4 kwa kadiri unavyotaka sabuni yako inukie vizuri. Na mpaka kufikia muda huu sabuni yako itakuwa imeshakamilika, yani zile chembe chembe zote za sabuni ya unga utakuwa umeshaanza kuziona. Cha kufanya sasa utamalizia kwa kutumia labda utatia kidogo maji wastani, then utakanda tena kwa ule mwiko wako, utakanda utakanda, na baadaye ukishaona kwamba imeshakuwa vizuri kabisa, yani imeshakuwa safi kabisa, kwamba sabuni imeshaanza kuonekana, sabuni yako hiyo utaitoa katika beseni lako, utaenda kuianika sehemu ambayo inakuwa kuna kivuli. Kwa hiyo sehemu ambayo kutakuwa kuna kivuli utaimwaga pale, kama kwenye mkeka, kwenye turubai, kwenye carpet, utaimwaga pale, utaisambaza, utaiacha kwa muda wa masaa 4 mpaka 5. Kumbuka kipindi hicho unatengeneza hivi vitu vyote ulikuwa unatumia hii soda ash light au ulikuwa unatumia sulfonic acid. Kwa hiyo nilisema inabidi uvae safety gears kama vile maski au gloves katika mikono yako. Na hivyo sasa sabuni yako ulitengeneza ni kilogramu 5. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa uongeze katika ule mchanganyiko wako baada ya sabuni kukauka. Na utakapoongeza tu sabuni yako itatuna, itakuwa zaidi ya lita 10. Kitu hicho nakupa taski, utanipigia simu kupitia namba zangu za 0718567689 au 068484863138, hii kwa njia ya WhatsApp. Vile vile usisahau kusubscribe katika channel yangu Gawaza Online Television. Vile vile unanipata katika blog yangu gawazabrain.blogspot.com. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe kwa sababu.